Kwangu mimi ni vibaya sana kwa sababu mtu ambaye anaenda kwanza kutusiana, mtu anaenda kuongea vibaya juu ya mtu mwingine, hiyo si vizuri, kwa sababu vile unafanya una fire up watu kwa ground, kwa sababu watu wako na amani, wamekuwa wakiishi vizuri. Before politics tumekuwa tukicheka, tukiongeleshana vizuri. Saizi wakati wa politics tunaanza kuchukiana, ati juu wewe uko kwa hii side, uko kwa hii side. Na ukiangalia vizuri unapata ni hao ma leaders ambao wanatupatia hizo machuki, ni hao wanatusi ma leaders wetu, kwa sababu mimi sitaketi chini nione Uhuru akitusiwa na mimi niketi chini, nita fight back. Unaona? So kitu ile ningehimiza ni responsibility ya president wetu Uhuru Kenyatta, responsibility ya Raila Amolo Odinga na responsibility ya Ruto ku take care ya watu wao wale wako kwa ground. Kwa sababu if they don't take care watu wale wako kwa ground, then it will mean itakuwa inatuharibia jina yetu sisi ambao tunavaa hizi vitu na ambaye kwa common mwananchi ambao wako kwa ground, kwa sababu siasa za chuki na matusi haziendi mahali. Unaniona? Kwa hivyo saa hizi ningesema watu wajifunze, na hii ninasema politics ya hii mwaka ni rahisi sana. Watu wajichune masikio na wajifunze. Because leo 2017 mimi nilikuwa kibao mbele nikipiga Raila Amolo Odinga nikisema nini Jubilee tosha. No. Mimi ni Uhuru na Ruto. Saa hizi nini inafanyika? Nimeenda ipande ingine, mimi ndio nina support nani? Raila Amolo Odinga nikisema yeye ndio anachukua kiti. Lakini hiyo imetufundisha aje? Imetufundisha hakuna permanent enmity. Kwa nini? Kwa siasa. Mimi mwenyewe napigana kiti cha women rep, lakini niko na wa women rep wangu tunaongeleshana hapo kando. Lakini wewe ukikuja hapo ukisema yeye Cecilia, Cecilia ni yetu nataka, alafu unapiga ule enemy yangu, haisaidii. Wewe unajua siri ni kura yako ni siri yako. Wewe kuja unichekeshe, chekesha mwingine, chekesha mwingine, saidika kama unasaidika.
Zungumzia maswala.
Zungumzia maswala, kila mtu akuje akupatie. Lakini by the end of the day pale hivyo ukifanya tick utakuwa peke yako. Kwa hivyo ningesema hii siasa ya kutupigia siasa mbaya wachaneni nayo, ama kwenda kupigana ama kutusiana ati juu wewe una support huyu na uta support huyu. Hapana, hiyo hatutakubali. Sisi ni wapenda amani na tunataka peace katika hii election.